Na usimulizi wangu, vipi tena? Naona baba mchungaji, tusaidie, tusaidie tu, tusaidie tu. Amen, amen. Ndio maana ikitokea jambo lote kubwa dogo, jambo la kwanza maombi. Jambo la kwanza maombi. Baada ya hapo hospitalini. Hatupingi hospitali, lakini lazima kwanza Mungu. Mshirikishe Mungu. Maandiko yako wazi. Mkiri Bwana katika njia zako zote, naye atanyosha mapito yako. Amen, amen. Yaani kile jambo unataka kulianza, kwanza mtangulize Mungu akutangulie. Ndio maana wazee wetu wa zamani wakaanza safari hawaendi, kwanza naomba Mungu, uso wako ututangulie, uwepo wako ututangulie. Mungu usipokwenda nasi usitutoe hapa tulipo. Kwamba lazima Mungu aende na wewe kwenye safari yako. Amen, amen. Basi nikabeba yule mtoto nikamwangalia, kweli kanyoka kabisa. Yule baba analia, mama analia. Nikamwambia, mbona mnalia? Unajua ujasiri unasaidia sana kwenye matatizo. Nisikizeni vizuri sana watu wa Mungu. Amen. Hakuna kitu kizuri kama ujasiri katikati ya matatizo makubwa. Yaani katikati ya kulia, wewe pale jikakamue. Yaani jionyeshe kama vile huna tatizo. Kama hamna tatizo vile. Amen, amen. Ndio hata Yesu wakati ukisoma kwenye habari za Yesu, anapokuwa anafufua wafu, anaponya watu, unakuta watu wanalia kwa msiba, yeye, anaambia, kwa nini nalia? Naangalia amefariki, anasema mtoto hajafariki, amelala tu. Maana rahisi tu, amelala. Yaani anajengea imani kwamba muamini yuko hai. Na imani kuwa na hakika. Unapoamini yuko hai, hata kama amefariki anaamka. Hata kama amefariki, kwa sababu unaamini yuko hai. Amen. Imani ni mkono wa kupokea majibu kutoka kwa Bwana. Imani ni mkono wa kuchukua baraka, kuchukua nguvu, kuchukua uwezo kutoka kwa Bwana. Pasipo imani hawezi kupendeza Bwana. Yeye amwendaye Mungu lazima aamini ya kwamba yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani ni muhimu sana, imani kwa nani? Ndio kama unaweza kumwambia uwe na imani, utamwona Bwana. Tikisa uwe na imani, utamwona Mungu hata kama mambo yako magumu sana. Ukiamini inawezekana. Tikisa mwambie ukiamini inawezekana. Pokea majibu kwa jina la Yesu. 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 Aliye mgonjwa pokea uzima kwa jina la Yesu. Aliyefungwa funguliwa kwa jina la Yesu. Asiye na kazi pokea kazi kwa jina la Yesu. Asiyezaa pokea nguvu ya uzazi kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Haleluya. Mimi nikawaambia bibi na bwana, mtoto amefariki, nikawaambiaje? Nikasema mbona mnalia? Mbona? Lakini ukweli nikamwangalia mtoto kafariki. Sasa nikapiga mkono hapa, mapigo hamna. Macho yote yote yampanda juu, yako hivi vyeupe vile. Amen, amen. Lakini nikamwambia mbona mnalia? Tuseme nikamwambia, unajua kwa niwaambie fasiri ya kulia kwenye matatizo kama haya. Unapokuwa unalia, maana yake umeweza kusema maji yamemwagika hayazoleki tena. Maana yake mtoto huyu kishafariki. Unapiga saini ya kiroho. Saini ya kiroho kwamba Mungu alitoa, Mungu ametoa na jina lake libarikiwe. Kwa hiyo kama mnaruhusu hivyo basi wacha nimshukuru Mungu tu mtoto huyu aende moja kwa moja. Ili kesho kazini. Nikaona wafuta machozi. Wakubiza wakajikakamua na wakatulia sasa, hapo sawa sawa. Sasa mnisikilize. Amen. Walifuta machozi wakajitia nguvu katika Bwana. Daudi ajitia nguvu katika Bwana. Kajitia nguvu katikati ya matatizo, kajitia nguvu. Katikati ya dhiki kajitia nguvu. Katikati ya magonjwa kajitia nguvu. Katikati ya kuvunjika moyo kajitia nguvu. Katikati ya maneno, katikati ya kudhalilika, katikati ya kubezwa, katikati ya kudhalilika, unajitia nguvu kwa Mungu wako. Mungu hata nyamaza kimya. Mungu ataingilia kati, ataondoa msiba wako, ataondoa mateso yako, ataondoa laana zako, ataondoa magonjwa yako. Amen. Usikate tamaa hata siku moja. Mama wenzako, usikate tamaa hata siku moja. Kwa hiyo wametulia pale, akasema sikiliza, Mtoto jina lake nani? Akasema fulani. Basi anaamka sasa hivi. Anaamka kwa sababu wao wana imani. Kwa hiyo chukua imani ya baba, chukua imani ya mama, chukua na imani yangu, lazima jambo lifanyike. Amen, amen. Amen, amen. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo imani ya baba, imani ya mama, imani yangu, lazima jambo litendeke. Nikamwinua juu, nikasema Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtoto huyu. Najua hii ni kwa ajili ya utukufu wako, ili jina lako lipate kuabudiwa, lipate kuheshimika. Nikamwita kwa jina la Yesu aliye hai, fulani njoo, fulani njoo, fulani njoo, fulani njoo. Nikamwita kama mara 10 hivi, kama saa 8 usiku hadi saa 9 hapo. Kumekaa kimya, si tunapiga majeshi hapa, njoo, njoo. Ghafla kakaruka. Kakaruka. Kapuluka, kakakojoa na mkojo. Maanake uhai umerudi. Maanake uhai umerudi. Ni mkojo chini kwa hapo sawa. Kaka angalia. Kapa mama. Ai jamani. Asante Yesu. Asante Yesu. Kabla sasa mlikuwa mnapanga kwenda wapi? Kwenda hospitali, mwende hospitali. Mwende, wakaenda hospitalini. Tena kwa Bilini hapo. Kwenda pale wakapima vipimo vyote. Vipimo hakuna ugonjwa kabisa. Madaktari wakaanza kuwakemea. Ninyi hamna akili kabisa. Mnatembea usiku kama huu, mtoto mzima au chochote. Hamjui muda huu ni muda mbaya. Watu wanatembea wabaya saa hizi. Nyinyi mnatembea usiku kama huu kweli? Mtoto haumwi chochote, si mzima huyu. Ananyonya na kunywa maji. Safi, sasa nauma nini? Unaleta hapa hii iwaje? Mbona mzima sasa? Kama akasema, wewe daktari wewe, wewe acha tu. Amen. Kama mama akamwambia, wewe daktari wewe, acha tu. Acha tu nini? Tuko tunalia wenzio. Amen. Lakini baada ya kuitia jina la Yesu, Yesu akasikia na akajibu. Imeandikwa, na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Leo liitie jina la Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Liitie jina la Bwana kwa jina la Yesu. Liitie jina la Bwana kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, kwa biashara zako. Liitie jina la Bwana, utafanikiwa kwa jina la Yesu. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Una shida gani kwenye maisha yako? Liitie jina la Bwana. Una shida gani inaumiza moyo wako? Liitie jina la Bwana. Liitie jina la Bwana.